Wote watambua Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Bulabo tunajua ni michezo, na sisi wana Mwanza hapa ni wana michezo. Ukitizama mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Mtanda ameingia hapa kwa muda mfupi, tumekuwa tayari na timu ambayo inacheza ligi kuu. Sasa nikuombe mheshimiwa, nikuombe sana, bahati nzuri na waziri wa michezo yuko hapa, tunaomba angalau sasa uwanja wetu wa CCM Kirumba ufungwe taa na pia sehemu ya kuchezea itengenezwe ili kusudi timu yetu ya Pamba iweze kupata sehemu nzuri ya kuchezea michezo. Niwaombe sana ndugu zangu, hivi karibuni tutaanza kuboresha daftari la wapiga kura. Niwaombe sana tuangalie vijana wetu ambao walikuwa hawajafikisha miaka 18 na sasa hivi wamefikisha, tuhakikishe wanajiandikisha ili kusudi waje washiriki uchaguzi. Lakini pia kuna ambao wamehama sehemu mbalimbali, wameenda sehemu nyingine, na wao muhakikishe kwamba litakapoanza kuboreshwa daftari, basi na wao waende wakaboreshe ili kusudi wapate nafasi ya kupiga kura na kuchagua viongozi.
Asante.
Tuwatumie matamasha haya kukumbushana umuhimu wa utamaduni wetu. Tukiwacha utamaduni wetu, tutakuwa taifa la mazombi, taifa lisilokuwa na utambulisho, taifa ambalo kila kinacholetwa tunapokea. Sisi tukatae, tusimame imara, tukumbatie tamaduni zetu njema, mila zetu njema ambazo tumeona hapa watoto wadogo, pamoja na kwamba wako hapa wanacheza ngoma kutoka Ukerewe, wote wametupa ushuhuda, bado wako shuleni wanasoma, lakini hawajaacha tamaduni zao. Nichukue nafasi hii kuiomba wizara na kuitaka wizara yetu tuendelee kuyafanya matamasha haya.
Tunaomba tamasha hili lipate fursa ya kutangazwa kupitia Wizara ya Utamaduni pamoja na wizara zingine kulitangaza kimataifa ili liweze kuvutia watalii wengi kutoka nje ya nchi. Hii itakuwa ni mwendelezo wa kutangaza filamu ulioiongoza wewe mwenyewe ya Royal Tour. Watalii wataongeza pato la nchi kwa kuleta fedha za kigeni na pia pato la mtu mmoja mmoja.
Tutashirikiana na wadau kutoka ndani na nje ya nchi, tutavutia washiriki wengi zaidi. Lakini pili, tutatangaza zabuni kwa kila mkoa ambao unataka kuwa mwenyeji kuanzia 2025 waweze kufanya maombi yao kwenye Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kuanzia Agosti mwaka 2024 ili kupata mwenyeji wa tamasha la utamaduni kwa 2025.
Bulabo oye! Huu ndo utamaduni halisi wa Mtanzania, hususani kanda ya Ziwa na mkoa wa Mwanza na hasa wana Magu. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika wilaya yetu ya Magu hatuna soko la kuuza bidhaa zetu baada ya mavuno. Wakina mama wanapanga bidhaa zao chini.
Tupelekee salamu kwa Mheshimiwa Rais kwamba yale ambayo wana Magu walitutuma sisi kama wabunge yametekelezwa kwa 90%. Umeme, kwa sababu wewe ni waziri wa nishati, vijiji vyetu vyote 81 vimekamilika umeme. Kimebaki kimoja tu cha kisiwani Ijinga, nacho tayari mkandarasi anaandaa marine cable kwa ajili ya kupeleka umeme kule. Na hata mkuu wa mkoa alipokuwa anazungumza hapa, zile meli, vile vivuko kule Ijinga nako wanapelekewa kivuko na kuko 90%.
Kwa hivyo tamasha hili la Bulabo ni miongoni mwa matamasha ambayo tumedhamiria kwanza kuyaendeleza, pili kuyakuza, lakini tumeamua Kushirikisha Wizara ya Maliasili na Utalii. Utakapokuja mwakani utaona tamasha hili pia litakuwa na sura pia ya utalii. Kwa hiyo tayari kupitia ubalozi wetu kule Brazil, mwaka huu tulishapata watalii 50 ambao wangekuja kwenye tamasha hili. Kutokana na kuyumba kwa ratiba, watalii hao wameshindwa kuja, lakini mwakani tunategemea zaidi ya Wabrazili 100 kuja kushiriki tamasha la Bulabo, ikiwa ni katika mkakati wetu wa kufanya utamaduni huu wa Wasukuma na makabila mengine ya kanda ya Ziwa yaweze pia kuwa linked na utalii na tamaduni nyingine duniani.